Tumaini katika tufani. Maana anayajua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya mema, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yeremia 29 aya ya 11. Nikualike mpendwa mtazamaji katika mfululizo wa masomo ya Tumaini katika Tufani, ambayo haya yanatusaidia kusogeza karibu na Mungu, lakini kututia nguvu pale tunapokuwa tunaonekana dhaifu, kutupatia shauku ya kuendelea kumtegemea na kumtumainia Mungu, ijapokuwa tunaumia, ijapokuwa tunalia, ijapokuwa tunanyanyasika, ijapokuwa tunaugua, ijapokuwa tunatafuta na hatupati, bado liko tumaini. Nikualike kwa ajili ya somo la leo. Somo linasema msigombane njiani, na somo limejengwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 45 aya yake ya 21 mpaka ile aya ya 24. Nitasoma. Ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Yusufu akawapa magari kama Farao alivyoamuru, akawapa na chakula cha njiani, akawapa kila mtu nguo za kubadili, lakini Benjamini alimpa fedha 300 na mavazi 5 ya kubadili. Aya 23, na babaye akampelekea kama hivi: punda 10 waliochukua mema ya Misri, na punda wake 10 waliochukua nafaka na mikate na chakula kwa babaye njiani. Aya 24 naipenda sana. Akaagana na ndugu zake wakaenda zao, naye akawaambia msigombane njiani. Mpendwa mtazamaji, huyu ni Yusufu na ndugu zake. Hapa ilikuwa ni mara yao ya pili kwenda Misri, maana kuna wakati ilikuja miaka 7 ya njaa, ambayo wakati Farao anaoteshwa ndoto mbili, akiota ndoto ya ng'ombe walionona ng'ombe 7, lakini wanakuja ng'ombe waliokonda 7, wanakula ng'ombe wale 7 walionona. Anaota tena habari ya masuke 7 yaliyonona na masuke mengine 7 ambayo hayana kitu, yanakula masuke yale yaliyonona. Na kwamba ndoto hii ilimaanisha ya kwamba kutakuwa kuna miaka 7 ya neema, miaka 7 ya mibaraka ya Mungu kwa Misri, lakini hatimaye ilikuja miaka 7 ya njaa. Wakati Farao ameota ndoto hii, hakukuwa na mtu aliyeweza kumsaidia nini ndoto hii ilimaanisha. Ndipo ilipokuwa mwokaji mmoja aliyekuwa amefungwa gerezani na Yusufu alipoota ndoto yake, pia Yusufu akamfasiria na ikawa ndivyo ilivyokuwa. Huyu mwokaji akakumbuka ya kwamba alifasiriwa ndoto na Yusufu, ndipo akamwambia Farao, yuko kijana mtumwa Mwebrania yuko gerezani, yalinipata haya nikaota hivi na ndivyo ilivyokuwa. Ndipo Yusufu alivyoitwa akamweleza habari hizi ya Farao ya kwamba kuna njaa itaikumba Misri. Hivyo Farao akaona hakuna mtu yeyote anayeweza kumsaidia kuweka akiba ya chakula. Akamchukua Yusufu akamfanya kuwa ndiye mtawala wa Misri na mambo yote yafanyike kwa amri yake. Akaruhusiwa kufanya yote, na kwamba mambo yote ya Misri, kazi zote za Misri zikawekwa mikononi mwa Yusufu. Mpendwa mtazamaji, Yusufu akiwa mtawala, njaa ikaikumba Misri na maeneo mengine mpaka Mashariki ya Kati. Ndivyo Kanaani pia njaa ilitokea. Ndipo mzee Yakobo baada ya chakula kutindika, aliwaagiza vijana wake wakanunue chakula Misri. Mara ya kwanza walikutana, Yusufu aliwatambua ndugu zake, hawakumtambua. Akawapa chakula, lakini walipokwenda walikuja mara ya pili, chakula kilipowatindikia. Walipokuja safari hii, Yusufu alijitambulisha kwao ya kwamba yeye ni Yusufu ndugu yao, na kwamba wakala pamoja, wakaoga, wakakaa naye pale alipoishi. Alikuwa ameletwa na mdogo wake aitwa Benjamini. Naam. Lakini siku anaondoka kupeleka chakula Kanaani pa mzee Yakobo, wawapelekee ndugu waliobaki. Yusufu aliagana na ndugu zake. Yusufu aliwapa chakula. Yusufu aliwapa zawadi. Yusufu akawapa na nguo. Yusufu akawapa mema ya Misri. Akawaaga, akaagana na ndugu zake, akawaambia msigombane njiani. Pendwa mtazamaji, uko ujumbe wa pekee natamani tutafakari kupitia kisa cha Yusufu. Hawa ni wale ndugu ambao walikuwa wanamtesa Yusufu. Ni hao waliokuwa wamekusudia kwamba wangemuua. Ni hao waliokuwa wanamchukia kwa sababu ya ndoto zake. Ni hao waliokuwa wanamchukia kwa sababu Yusufu alipendwa na baba yake. Ni hao waliokuwa wanamchukia baada ya kuota ndoto ya kwamba atakuwa mtawala. Ni hawa waliomuuza Misri. Ni hawa waliokusudia kumuua kule alipokwenda kuwaona wakichunga mifugo. Napenda nikwambie, Pamoja na haya yote, Yusufu aliangalia ndoto zake. Yusufu alikusudia kufikia malengo yake. Yusufu alikusudia kufikia ndoto yake. Ndipo akiwa Misri ndoto yake imetimia. Ndugu zake walikuja. Ni hawa hawa waliokuwa wanakusudia kumuua, hawa hawa waliomuuza. Lakini Yusufu hakuwa mtu wa visasi. Kuna nyakati katika maisha ni kweli kuna changamoto zinaweza kutokea, ndugu akakuchukia, ndugu asikupende kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya uaminifu wako, kwa sababu ya uadilifu wako. Naomba nikwambie mpendwa mtazamaji, kuna wakati wema wako, uaminifu wako, uadilifu wako waweza kukufanya uchukiwe, waweza kukupelekea kuwa katika matatizo, waweza kukupelekea kuwa katika shida, waweza kukupelekea hata kufungwa. Nataka nikwambie, pamoja na hayo yote yatakapokuwa yanakukumba, pamoja na hayo yote yatakapokukuta, naomba nikwambie, angalia lengo lako, simama katika ndoto zako. Haupaswi kukata tamaa. Ijapokuwa utapita katika maumivu, endelea kuvumilia, endelea kuwa imara, endelea kusimama, endelea kupita hapo hapo ili ufikie ndoto zako. Yusufu akiwa Misri anafikia ndoto zake baada ya shuruba nyingi, baada ya kufungwa gerezani, baada ya kuishi utumwani kwa Potifa, baada ya kuteseka gerezani, lakini sasa amefikia ndoto yake, amefikia destiny yake. Ndugu zake wanakuja. Swali langu, hivi wewe ungekuwa ni Yusufu? Hivi wewe ndio ungekuwa Yusufu? Je, usingelipiza kisasi? Yusufu alimpenda Mungu, alikuwa ni mwenye upendo, na neno la Mungu linasema wapendeni adui zenu, waombeni wanaowauzi. Yusufu akawatendea sawa na sheria ya Mungu ya upendo. Upendo wake ulikuwa ni upendo wa dhati. Alijua hawa hata kama alinitendea hivi, hawa ni ndugu zangu, hawa ni damu yetu, hawa ni watoto wa baba yangu, sipaswi kuwatendea hivyo. Aliwaza ikiwa ameweza kuwasaidia Wamisri hata watu ambao hawajui, iweje asimsaidie baba yake, iweje asiwasaidie ndugu zake? Yusufu aliwapa mahitaji. Lakini jambo lingine ambalo natamani mpendwa wa msikilizaji na mtazamaji wangu ulifahamu na kulitambua ni hili. Katika maisha kuna nyakati tunafanikiwa, tunapata nafasi kubwa, vyeo, tunapata manufaa, tunakuwa tumepata fedha, tumepata mali, tumepata vyeo. Swali langu kwako, je, ndugu zetu, jamaa zetu wananufaikaje na vitu tulivyo navyo? Je, kwa mali zako umetaka uabudiwe? Kwa cheo chako umetamani ndugu zako wakusujudie? Kwa cheo chako umetamani wewe uwe wewe, yaani kila mtu akikuona aseme wewe ni Mungu. Yusufu hakuwa mtu wa namna hiyo. Wako watu wanapopata vyeo wanataka kunyanyasa watu kwa vyeo vyao. Wako watu wanapopata pesa wanataka kunyanyasa watu kwa pesa zao. Wako watu wanapopata pesa wanataka kuonesha kwamba kwa fedha wanaweza kufanya chochote hata kama kitaumiza mioyo ya watu. Mpendwa, Yusufu hakufanya hivyo. Yusufu hakutenda hivyo. Mama yako mzazi, baba yako mzazi, wadogo zako, kaka zako ambao wao bado maisha yanawanyoosha, umewasaidiaje kwa nafasi yako katika jamii? Kwa nafasi yako ulionayo wananufaikaje? Wanabarikiwa kwa uwepo wako hapo ulipo? Au kwa sababu hapo ulipo umekuwa wewe ndio wewe, basi umeona wao hawafai? Nakupendekezea kuwa Yusufu, kuwa Yusufu wa leo. Unayo nafasi ya kurekebisha, unayo nafasi ya kufanya vizuri, unayo nafasi ya kufanya ndugu zako wanufaike na uwepo wako katika ulimwengu. Hukuletwa duniani kwa bahati mbaya, umetakiwa wewe, sisi tuwe mifereji ya kupitisha mibaraka kwenda kwa watu wanaotuzunguka. Kuna wakati mambo yetu yameshindwa kwenda zaidi kwa sababu hawatuombei baraka, badala yake tumekuwa ni watu wa kulaaniwa, watu wa kunung'unikiwa, watu ambao hawaoni uwepo wetu katika jamii. Yusufu aliwapa mavazi, akawapa chakula, akawapa na fedha, lakini alikumbuka tabia zao, alikumbuka maisha yao ya awali, alikumbuka ukorofi wao. Bado pamoja na ukorofi wao, Yusufu aliwatakia heri, alitamani wapendane, alitamani ya kwamba Mungu alitamani Israeli iwe taifa kubwa. Kupitia Yakobo anamwambia utazaa wana ambao utakuwa na taifa kubwa. Yakobo alipoambiwa hivyo, Yusufu anakumbuka ahadi za Mungu ya kwamba wanatamani kuwa taifa kubwa, akaamini litakuwa taifa kubwa ikiwa atakuwa na umoja. Bwana asifiwe. Ikiwa watashirikiana kwa ushirikiano wao na umoja wao, kila mmoja na mwenzake, watafikia lile ambalo Mungu anatamani kuwa. Si hivyo tu, hata kwa Ibrahimu Mungu anamuita baba wa mataifa mengi.
Ni kwamba ndoto yao ingetimia ikiwa ingekuwa na upendo. Je, ninyi nanyi mnapendana? Nauliza habari ya familia yako, habari ya ukoo wako, habari ya jamii yako, habari ya kijiji chako. Je, ninyi mnapendana au kila mmoja anajimwamba fai, anataka aonekane yeye ndio yeye? Nakupendekezea, nawapendekezea, kuweni kina Yusufu wa leo. Kuwa Yusufu wa leo. Jamii yako, watu wako wanatamani waone wakinufaika na uwepo wako. Kuna watu leo wazazi wao wanalala na njaa. Kuna watu leo wazazi wao wanatembea peku, wao wanabadilisha magari, wao wanabadilisha mavazi, wanakula misosi ya drafti, lakini wazazi waliowafikisha hapo wamesahaulika. Una nafasi ya kufanya vizuri, una nafasi ya kurekebisha, una nafasi ya kufanya zaidi. Wako watu wana nafasi za kuwasaidia jamaa zao, za kuwasaidia ndugu zao, za kuwafanya wapige hatua, lakini badala ya kusaidia ndugu zao wamekuwa ni watu wa kuwasaidia watu wengine tu, wamekuwa ni watu wa kuwasaidia watu wengine, ndugu zao wanufaike na chochote. Maandiko yanasema mtu asiyewapenda wale wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Naomba nikwambie, yawezekana umekuwa ni mtu wa ibada, ni kweli, unarudisha zaka na sadaka kwa waaminifu, ni kweli, unaimba kwenye kwaya, ni kweli, unasaidia watu, ni kweli, lakini kama haumsaidii mama yako, haumsaidii baba yako, hauwasaidii ndugu zako, huwasaidii familia yako, imani yako ni bure. Tena we ni mbaya kuliko asiyeamini. Leo naomba ubadilishe mtazamo wako. Kama kuna yoyote alifanya mtofautiane, hata ukaona ya kwamba sitaweza kufanya lolote tena kwao kwa sababu alikukwaza, wapendeni maadui zenu, waombeni wanaowaudhi. Hiyo ndio kanuni ya kimbingu. Ikiwa ni hitaji lako, unatamani kuboresha mahusiano yako na mbingu, unatamani kuboresha mahusiano yako na Kristo, Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Tamani kuenenda katika kanuni ya Yesu ya upendo, maana upendo ni kanuni ya kimbingu. Ijapokuwa tulimkwaza Yesu, ijapokuwa tulimuuzi Yesu, hata akafa msalabani, hata tukaingia katika shida, tukaingia katika dhambi, ulimwengu ukaanguka, bado yeye alitupenda. Uwe Yusufu wa leo, wapende adui zako, waombee wanaokuudhi. Yusufu akaileta pamoja familia yake, akaikusanya familia yake kwa nafasi aliyokuwa nayo, kwa cheo alichokuwa nacho, kwa mamlaka aliyokuwa nayo. Aliwatoa Kanaani kwenye njaa. Wana wa Israeli waliishi Misri miaka 400. Tafuta namna ambayo unaweza kuisaidia jamii yako. Tafuta namna unaweza kuisaidia taifa lako. Cheo chako, mamlaka yako yawe ni mamlaka ambayo kwa uwepo wako katika sayari hii watu watatamani usiondoke, watu watakuwa wakukutakia heri, watu watakuwa ni wakukuombea mibaraka, ili kwa hayo maana wanaamini utakuwa ni mifereji ya kupitisha baraka, kama ambavyo maji yamekuwa yakipita katika mto lakini yanajaza bahari. Ndugu zako ni bahari, we ni mto. Kubali baraka zizo zipite ziende kwao. Wito wangu kwako, Yusufu anasema msigombane njiani. Kama kuna lolote lililowakwaza, wakati wa kupatana. Kama kuna lolote lililofanya mtofautiane, ondoeni tofauti zenu. Katika kuondoa tofauti zenu, anzeni mahusiano mapya. Jengeni mahusiano. Kwa umoja wenu mtapiga hatua. Kwa umoja wenu mtashikamana na kufanya mambo makubwa zaidi, ili jamii inufaike na uwepo wenu. Leo tutazungumza habari za Yusufu. Leo tutajifunza kisa cha Yusufu, maana alitenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Natamani napokwenda kuomba, ombi hili liguse moyo wako, liguse njia zako, liguse mahusiano yako, ili upige hatua, ufanye vizuri zaidi na zaidi, ili jamii inayokuzunguka iseme kwa kweli, tumpate wapi mtu kama huyu? Kama ambavyo Farao aliuliza, tumpate wapi mtu kama huyu? Uwe ni wewe, uwe ni wewe, iwe ni mimi, tuwe ni sisi. Tuombe. Baba mwema, Mungu wa mbinguni, asante kwa maisha ya Yusufu, asante kwa kisa hiki. Umetufunulia mapenzi yako kupitia kijana wako aliyetamani kufikia ndoto zake, bali na circumstances ambazo alikutana nazo, bado alitamani kufikia destiny yake. Baba mwema, njia ambayo ni ya wasafiri wa kwenda mbinguni ni nyembamba na imesonga. Njia ya upendo, njia ya uvumilivu, njia ya utii, njia ya kutendeana mema. Tupitishe katika njia hiyo.
Wako watoto wako waliokuwa wametofautiana, wamekuwa na migogoro ya muda mrefu, wako wanandoa wametamani hata kuachana, wako wagonjwa wamekata tamaa, wako ambao wanatafuta upatanifu katika kufikia ndoto zao. Bwana, naomba ukaonekane kwao, watendee mapenzi yako, wawezeshe kusimama katika zamu yao, ukawatie nguvu, wasaidie kupiga hatua kufikia malengo, wape umoja. Katika umoja ndipo watapata ushindi, maana umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Neema yako yatosha. Asante kwa sababu umesikia, maana tumeomba ni katika jina lake Yesu Kristo Bwana, amen. Bwana akubariki sana.